Ndoa ya Jacqueline Wolper ni kizungumkuti kabisa. Hii ni nyingine tena kubwa zaidi ambayo imetokea toka siku ya jana. Nikukumbushe tu kwamba mpaka sasa hivi mimi na wewe tunavyozungumza, hawa washikaji tayari wamelimana block kupitia kwenye akaunti zao za Instagram, lakini kubwa zaidi pia kwa mujibu wa watu wao wa karibu wanasema mpaka kwenye simu zao za kawaida wao wamelimana block, kwa maana hakuna ambacho kinaendelea. Sio huku tu Instagram ambako mimi na wewe tunaona. So mambo yako mengi kweli kweli. Moja kati ya jambo ambalo sisi wengi tunalikumbuka ni ile interview aliyoifanya Jacqueline Wolper. Alieleza pia kwamba ni kweli mara kadhaa amekuwa akimlima block Rich na alitoa sababu. Moja kati ya sababu hizo alisema yeye ni binadamu, hasa pale ambapo anapewa taarifa za mume wake. Mimi nimewahi kuzungumza pia, nilisema ndoa ya Jacqueline Wolper na Rich sio salama kabisa. Ni vile tu wanajitahidi kutuigizia. Leo kiko wapi? Watu wanalimana block huko. Mambo yako mengi utayafahamu kupitia hapa Hot Chamber. Unaweza kuniandikia ujumbe pia tukaenda sawa bandugu, ikawa inapendeza kinoma. Kibongobongo imekuwa ni ngumu sana tu kwa ndoa za celebrity wetu hawa kudumu. Tatizo ni nini? Watu wengi wakati hawa celebrity wanakuwa kwenye harakati za kufunga ndoa huwatabiria kuja kuachana. Nafikiri ni kutokana na historia zao za nyuma, hulka zao, watu wanaangalia hivyo. Kibongobongo, moja kati ya kapo ambayo inapendwa na watu wengi na haina hata muda wa kufunga ndoa, haina time na mambo za pete, basi ni Navy Kenzo. Hapa namzungumzia Nahreel pamoja na Aika. Si sawa kwa sababu ya wao kuishi bila kufunga ndoa, lakini kuna umuhimu wa ndoa nyingi za celebrity kuishi bila kufunga ndoa kwa sababu ni kama wakifunga ndoa wanakuwa wamefungulia matatizo. Tumeshuhudia nyingi sana zikivunjika. Wapo baadhi ya watu walifunga ndoa wiki tu zikavunjika. Tulishuhudia Dulla Makabila alifunga ndoa kwa mbwembwe sana juzi hapa. Kiko wapi leo? Esma Platnumz alifunga ndoa na Msizwa, ilikuwa na mbwembwe nyingi. Kiko wapi leo? Wengi hudumu wale ambao hawajafikia hiyo hatua ya kwenda makanisani wala maukumbini. Aunty Ezekiel anaweza kudumu muda mrefu na Kusa kwa sababu hawajafunga ndoa. Kwa mfano, watu wengi wanaamini ndoa ya Nenga pamoja na Nandy pia inaweza isifike muda mrefu. Sisi hatuyaombi hayo. Ni kile alichokizungumza Jackie, nilisema pia kwamba hii ni kodi Jackie ameitoa, mashabiki watalifuatilia sana hili. Sasa hivi ukipita kwenye Instagram account ya Jacqueline Wolper ukajaribu kusearch jina la mumeo Rich Mitindo, utaona tayari kamblock, kwa maana kama unfollow, hataki kuona chochote. Nimekujuza watu wa karibu tayari pia wanasema kwamba Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo mumewe hawana story tena. Kilichobaki ni ndoa jina tu, lakini hawa si wanandoa tena. Nilikupa mfano, just imagine mwanetu yupo China huko sasa hivi akaribia miezi 6. Yeye yupo huko China, eti anajitafuta. Jackie anasema yupo kwa ajili ya mambo ya biashara. Inawezekana vipi? Lakini mara mwisho Jackie alisema amemruhusu mwanetu achepuke, lakini achepuke na wanawake ambao Jackie akiwaona atashtuka. Sio anachepuka na wanawake wa kawaida, hata Jackie hawamfikii nusu. Kwa mwanamke mwenye uchungu na ndoa yake, sidhani kama anaweza kuruhusu hili litokee tena kwenye mitandao ya kijamii. Ukisema hivyo, hata wale wanawake ambao Rich wamekuwa na mipango yao, si wanajisikia raha tu. Wengine wanasema mimi ndo yule ambaye mkeo kakuruhusu tufanye hayo mambo. Huyo ni Jackie akisema anaruhusu, lakini angalau baba awe anaangalia basi hata levels za hao bebezi ambao atakuwa anamchiti nao. Unaweza kumwambia pia bebi wako kama hivi alivyozungumza Jacqueline Wolper. Hii ndoa hatuko nayo tena bandugu, niseme tu kama ni zile ups and downs, sawa, tuendelee kusubiri, lakini kiukweli hii ni ndoa ambayo imeshikizwa na Big G. Muda wowote linaweza kutokea lolote. Wataalamu wanasema muda wowote linaweza kutokea lolote. Bana, wanandoa wame-unfollowiana huko Instagram, hawataki kuonana. Ukiwa umemunfollow mtu, kwa maana hii ni kwamba hauhitaji kuona jambo lake lolote wala kumsikia yeye mwenyewe. Mwanetu China inakuwaje? Bongo Tanzania ipo kwa ajili yako. Richard Mitindo, tunaomba urudi Tanzania kwa ajili ya kufuta maneno ya watu yale ambayo watu wamekuwa wakiyazungumza sana kwenye mitandao hii hapa ya kijamii. Wanaitwa Melimana Broko Other Audio. Mimi naitwa Samba, hii hapa inaitwa Hot Chamber. Nitarudi after few minutes.